Lakini watu mpaka wamejenga majumba yale, maana yake kumekuwa na uzembe katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi inatukosea sana. Kama haiwezi kutunza mali ambazo tumewapa, wanatukosea sana. Hizi mali Tanapa, sijui Serengeti, Ngorongoro, sijui Mkomazi, Ruaha, kila kitu Kitulo, hii sio mali ya CCM, ni mali ya taifa. Kwa hiyo CCM wamepewa dhamana ya kutunza. Wanapokuwa wazembe kiasi hiki, watu mpaka wanajenga mle ndani. Mle ndani wanafuga ng'ombe wanaozidi zaidi, maana yake wanatukosea sisi. Na ndio maana tunataka tuwatoe madarakani, wanashindwa kutunza mali za umma ambazo tu wamepewa dhamana wazitunze. Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba tuwaondoe wabaki, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana nimesema tuna uchaguzi mbili. Tuue Ngorongoro, watu wafuge, kila mtu akajifugia anavyotaka, au tuiokoe Ngorongoro. Sasa tunaiokoaje Ngorongoro kama watu wanakuwa 100,000, kama ng'ombe wanakuwa wengi, kama watu wanajenga nyumba nyingi? Mbuga zao Kenya haziko kama kwetu. Sisi tuna Ngorongoro, urithi wa dunia. Sasa hatuwezi kuruhusu watu wachunge ovyo, wajifanyie wanavyotaka, wajenge ovyo ovyo. Sasa hivi wanyama wako kwenye kreta tu, pale ndio wamejaa na ndio inaleta uchumi. Huku kwingine kote kumeharibika. Ukienda ile tarafa ya Ngorongoro wamejaa ng'ombe, wamejaa mbuzi, wamejaa kondoo. Nyumba zina bati zote zimekaa kule, nyumba nyingi zimeenea. Unashangaa hata wanyama watapita wapi. Sasa hiyo itakuwa hifadhi gani ambayo tunataka tuhifadhi kama taifa?
Mara papo mkutano na Mama Samia, utamwambia nini?
Namwambia kama jambo jema ambalo Mama Samia unaweza rais wetu unaweza kutufanyia katika nchi hii, pamoja na mambo mengine tunapishana kisiasa, lakini kuiokoa Ngorongoro. Na nilikusikia siku moja kwenye hotuba, nilimsikia rais anasema Ngorongoro lazima tuiokoe. Kama kuna jambo ambalo anaweza kutufanyia na nikampa legacy na heshima kubwa, ni pamoja na kuiokoa Ngorongoro. Mwalimu Nyerere alisema huu urithi tumeachiwa na sisi tumepewa dhamana kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Sio wajibu wetu kuvimaliza. Hatuwezi kuwa na wachoyo wachache ambao wanaona kwamba ng'ombe zao na biashara zao ni za muhimu zaidi kuliko Ngorongoro ambayo inatuletea mabilioni ya pesa kila mwaka. Mabilioni haya ya pesa ndio yatasababisha tujenge barabara, mabilioni haya ya pesa ndio yatasababisha tusomeshe madaktari, tupeleke watoto shule. Haya ndio mabilioni ya pesa. Kwa hiyo serikali ya CCM ina wajibu, imelealea sana kwa sababu ya kutaka kura zisizokuwa na maana katika mambo ya msingi. Kwa hiyo mimi naitaka serikali ya CCM ichukue hatua stahiki na kwa mustakabali wa manufaa ya.